Haya, makofi mengi sana nakata. Tayari uzinduzi wa Afya Call Center umeshafanyika.
Hello? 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 Ndugu wananchi, leo tunazindua kituo cha huduma za simu kwa wateja kwa ajili ya kutoa taarifa, ushauri, elimu na miongozo mbalimbali kuhusu masuala ya afya ambacho kitatambulika kama Afya Call Center. Kituo hichi kitafanya kazi kwa masaa 24. Ili wananchi waweze kutumia kituo hiki, wanatakiwa kupiga namba ya simu 199 kwa walioko ndani ya nchi na namba 0800 110 124 kwa walio nje ya nchi. Kumekuwa na taarifa kuhusu utoaji wa taarifa za mwenendo wa COVID-19 nchini. Kama niseme tu ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, kwa kipindi cha takribani siku 7, wiki moja, hatukuweza kutoa taarifa kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini, taarifa za maabara, kutokana na kuwa sasa hivi tunafanya zoezi la maboresho ya huduma za Maabara Taifa ya Afya ya Jamii. Kama mnavyofahamu, kuna kazi za kiufundi zinaendelea. Kwa hiyo nitoe hofu tu wananchi kwamba ndani ya siku chache kazi itakuwa imekamilika, na hivyo tutaendelea kutoa taarifa kwa umma mara kwa mara kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini Tanzania. Nitumie fursa hii kuwataka wananchi kuzingatia kuwa ugonjwa wa korona bado upo nchini Tanzania, na ugonjwa huu ni wa hatari na unasambaa kwa haraka. Vile vile wagonjwa wapo na vifo pia vinavyotokana na COVID-19 vipo. Kwa hiyo ninawasihi wananchi waendelee kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya, lakini vile vile ninawasihi wananchi tuondoe hofu. Ni muhimu kutambua kuwa ugonjwa huu tutaendelea kuwa nao kwa miezi kadhaa. Hivyo inatupasa kujifunza kuishi nao huku tukichukua tahadhari ya kujikinga kama yalivyo magonjwa mengine ya kuambukiza. Tunatakiwa kuendelea kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya juu ya kujikinga na COVID-19, ikiwemo kunawa mikono mara kwa mara kwa sabuni na maji tiririka. Tusichoke kunawa mikono, sisi tunawe tu. Lakini pia kutumia vitakasa mikono, sanitizers, kuepuka mikusanyiko, matembezi au safari zisizo za lazima, na kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya.